Mtumishi wako amejiweka tayari. Ninakuomba na kushukuru katika jina
Shinda kufahamu mapendo yake Mungu kwetu sisi watu aliyotuma Bwana Yesu. Amen. Anasema inatushindaka kufahamu mapendo ya Mungu juu yetu, sababu kama mtu hataelewaka yenye Mungu anafanya katika maisha yake, hataweza kutumikia Mungu. Na kama mtu hatawezaka kukumbuka kwenye Mungu alimtoshaka, hatawezaka kutumikia Mungu. Haleluya. Niko ninashangaa hizi siku kwa siku tuko tunapunguka, pahali tuongezeke, sasa tuko tunapunguka. Amen. Amina. Erikolha ekibuya embere sy'owundi mundu rikabya inyibuka aho Yesu aliyekumusaya. Lakini kitu ambacho tunaweza elewa kanisa, tabu yangu ndiyo raha yako na raha yako ndiyo tabu yangu ndani ya maisha. Amen, amen. Haleluya. Hane kindu kyukangashimira Mungu inangana nti Mungu atanaye ni mulemavu menayi omo bende nayi nganalemekana nti Mungu amanyehe omwanya. Haleluya. Kiro kighuma mutwahera olhuholho lwe Lubero, yamabya omusungu mughuma mwaholho. Na senye ule mzungu alikufaka, bakaniita magharibi, baseme mie njo ndaenda soma kisomo cha usiku. Nikafika pale, wamama biko wanaimba, Wakatoliki biko wanaimba, "Luholo, luholo, erikinda lyawe riri hayi." Mimi nafika pale, ilikuwa 21h. Nikasema, "Pana, sitaikala nje kama siyaona kama mzungu naye anakufaka namna gani." Ngatsuka naleba ekinda ky'omusungu, munasoma kwa kisungu kweyi. Sasa mimi nafika kwa mlango, mimi nakutana wamama walishaikala kwa mlango, hakuna kwa ku. Kumbe mwenye alianzaka aliona akashituka. Mara akasema ati, "Iyo Yesu." Na saa yenye alizinyangulaka kulikuwa hakuna njia. Saa yenye alisitukaka na kusimama akanipasulia. Au shimama lo, abuye mabiechi, ya mabiechi. Mara wote wakasimama na njia ikakuwa. Kundi inje sindighenda omo kiro. Namabighenda omo kiro abandu bakabya bakalekula bakanyibandaka. Onekanyibandaka kuna kuna yo kwa jina la Yesu. Noyuthi omutima munene kanyaminyiriwe amulekela banga mbere mina ngabala. Nere Mungu we. Babere babehangana bosi na ibana babanaherera banamengere omunyumba na Mungu wasiki. Ushina rero ndabona ya inayo ni baraka. Neri ndio nana nipitize. Hakuna ndio Mungu kana nyetulera nzira bosi yosi huyu Mungu. Amen, amen. Kama mtu anaweza ishi na aonake vikubwa vikubwa ndani ya maisha yake vyenye Mungu anamfanyiaka, Mungu anaweza kuhesabu sawa vile mpumbavu. Kikaleka omundu athithanza ebyo Mungu akakolha. Kuna wakati yenye utaona kama namna vile ulivyo ni wewe ndio unajifanya kama ulivyo. Amen. Kundi nomwaka mundu amaghira elare, omungu atithakuruhusu ulye elare eyo suberyayo. Kuna mwenye alikomalaka na hapatake na sikile ya 200 francs. Lakini akabya nabya abirinduliwa naye inamabirienda naye Kino ibwa akandiyayapimisha ambu osekule sukari. Simuli besunga? Ndiyo omubiri. Kikabugha kiti namunabwire wamabya wunamuli oko sukari, nayo ni makubwa ya nani? Amen, amen. Amen, amen. Kikaleka n'Omungu akakuletera abandu abasusire ngoko thuli hano. Ngangabwira abandu nti namathakuhubiria neryo iwaghana wukasyasyuwa ebyana. Ngoko niri hano mbine ngati ngasyawa kundi ingye nabisunga ekitiko. Kwe nayi ngoko niri hano, nasire ekitiko tiko. Haleluya. Neryo kino sikyo. Haleluya. Ngasangala abandu thukaendelea n'ekisomo ibwa mukapunguka aho mwangaghira muthi. Kuba nuwire na. Amen.
Kikabugha kiti abandu babirikereberera, sibakyasire ebyo Mungu akakola. Abandu bakabuda Omungu ngakituli, nisibakyowire Omungu ngayukathaya maisha.
Omundu akabya isunayirikala nesyandihotsera muli. Amen, amen. Obwikalya mwaholire baba mo, mabibya mabihimba enyumba, abilira omo lutwe mwa madali obuwene, ibwa lyamabya lyabya olwo syalyamera namunyakeha momonja, amaira ati. Munangabugha athi ekidali kyomo kiro namukebera olutwe nganindi bwa Nyamungu. Bwana usuwuthe mukoseye banduku. Omundu abisubya omulinga, neryo ukalya syahotsera. Amen. Nasyandi bwana inamene neho, nikyi ekikaleka ingye inabyaho. Haleluya. Kundi inywe mukatsanga omo myatsi, ase bakatangaza ambu abandu bakoli obusafi. Amakoni asire, ngangandi ingye ngitsuka erighenda, kundi ingye ngasiba hali. Ngasiba ahisi, haleluya. Lakini tamika bakolha olulumi olunathendere ingye niri ahisi nasaka. Haleluya. Haleluya.
Kikaleka eribugha kiti obuli mundu angabya akayifunza ahalikalha, iwabugha uti, Mungu, kama ninaishi ni wewe, na kulingana na namna vile unavyonichunga, inanibidi nione wema wako, nione kazi unazozifanya, sababu kuishi kwangu ni neema yako.
Haleluya. Ni abandu munabwire bali omo bisomo, abandu bali mo bule. N'abandi bakakunahwa. N'abandi bakasomera kutyo kwisoni ngandi yanamabula, batumishi bakandya kamwinje mundu fulani namalwa naye. Akinyiro. Haleluya. Amena. Lakini thulere thwabya thukibuka ebikulhu bikulhu ebyo Mungu akaghira athi, ebyakathukolera. Kusangwa omundu anganabugha athi ingye Mungu syakethanyikolera muujiza, neryo ithakula lyawu, thwasi nalyo ngawakulha wuthi. Haleluya. Nganalebaya esene eryabutha omwana muhya muhya, akabuthawa inimulhaha n'ebyana ebi. Akakakunzekerera, ingye ngananza inatakere bwana eringa ndesi usiri nathulako bwako bandi bwa banyikale ngikathuya. Nenga ngabula omwana ngalyananuka. Saa yayi naleshabulya na mama wati tayi, omo kibuga nayitsingana akanyoroka kwati anje, na esente ndinyo omwana ngalyana hati, ngasisiri nyabiribya mule mule, haleluya. Mukaminyira oko hekimba. Hikatsuka erimuwangu. Amen, amen.
Kukumbuka mtu anayeteswa ni kutafakari matendo makubwa ya Mungu.
Tusome kitabu cha Samueli sura yake, Samueli wa kwanza, wa pili, sura yake ya 9, shairi la kwanza. Samueli wa pili 9, shairi lake la kwanza. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo, amen. Daudi akasema, mmoja anabaki wa nyumba ya Saulo, nimtendee mema kwa ajili ya Yonathani? Na kulikuwa mtumishi mmoja wa nyumba ya Saulo, jina lake Ziba. Wakamwita aende kwa Daudi. Mfalme akamuuliza, "Wewe ni Ziba?" Akasema, "Mimi mtumishi wako ndiye." Mfalme akasema, "Mwingine hapana wa nyumba ya Saulo nimtendee mema ya Mungu?" Ziba akamwambia mfalme, "Yonathani angali."
Na mwana aliye kiwete. Mfalme akamwambia, yeye yu wapi? Ziba akamwambia mfalme, tazama, yeye ni nyumbani mwa Makiri mwana wa Amieli wa Lo-Debari. Alafu Mfalme Daudi akatuma akamtwaa toka nyumba ya Makiri mwana wa Amieli toka Lo-Debari. Mefiboseti mwana wa Yonathani mwana wa Saulo alikuja kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akainama. Daudi akasema, Mefiboseti. Akajibu, tazama mtumishi wako. Daudi akamwambia, usiogope, kwa maana hakika nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, na nitakurudishia mashamba yote ya Saulo baba yako, na utakula mkate kwa meza yangu daima. Ni neno la Bwana. Amina. Haleluya. Nithi erikolha ebibuya by'oko mundu oyukaghalawa nibuka aho Mungu alyakulusaya.
Ndani ya mashairi haya ni habari, ni historia ya mnyonge mmoja ambaye anapanguzwa machozi, ne anapanguzwa machozi na mtu aliyeona mkono wa Bwana, aliyejua mahali Mungu alipomtosha.
Amen, amen. Kundi hane omundu akabya ali mubalha oko Holande, inyibirirwa kwakulha iniakambalha erobie ithubikire. Amen, amen. Hano hane abandu twamamendera akafoto kiwe oko mundu abya awithe emyaka 7, omundu iniakithulhangako athi na hii ni foto ya kuonyesha mtu. Isi ni madharau tu yenye munanga amuno oyo niwe. Ebiro byunabwire noko muhimbe kwa kakyimba ebironda esisuki sinamulyabya, oyo niwe. Hane eyo wangathulhangako athi mulyaleta akafoto aka mukarondera enyizarau. Muli waza bwanangu anaweza ona kafoto ka kundi wabiribya kukasosasosi.
Hizi ni habari za Daudi. Daudi mwenye alikomalaka na ni kijana mwenye hana hata griffe.
Amina. Kundi hano hane omundu owuthi iniakabya na mushefu de classe, ane hano. Haleluya. Esi watabya na chef de, ingye munabya na chef de classe omo sixième année primaire.
Anasema Daudi alikuwa mwana wa Yese. Na wakati yenye Daudi iko anakomala, kulikuwa mfalme mwenye wanaume walijichagulia, mwenye alikuwa anaitwa Saulo. Sasa Biblia inasema Saulo akalitesa taifa la Mungu, akakolonize watoto ya Mungu, na maandiko inasema taifa wakati lilipokuwa likilia,
Mungu akasema, mtalia mpaka wakati gani? Haleluya. Ati Samweli, ukilira mpaka kiro kyahi? Haleluya. Kundi Samweli iniakabya alebya ekihugho ekyakatsunga, iniakabya alebya ekihugho ekyo Mungu amuhere, ayalebya n'omwami oyukathabalakyo iniakubulire. Sababu katika Agano la Kale Mungu alitumika na watu watatu. Alitumika na mfalme, alitumika na nabii na kuhani. Amen.
Sasa Biblia inasema ya kwamba Samueli, Mungu akamwambia, utaomboleza mpaka lini kwa ajili ya huyu Saulo, ijapokuwa mie Mungu nilishakamkatala tangia zamani?
Akasema, nimekutuma mu nyumba ya Yese, uende ujichaguliemo mwenye atagombola hii bandi Saulo. Biblia inasema Samweli akaenda kwenye mji. Ati lakini saa yenye aliendaka alikuwaka na anaogopa Saulo sana. Unasema niende nijichagulie, nikuchagulie mfalme. Mbona Saulo angali anatawala? Saa yenye atasikia gisi mimi nakuya chagua mwingine, naye angali anatawala, hataniua. Haleluya. Amen. Ati Mungu amamuha ekode. Ati uende yo, lakini ukendibya wahikayo, isiwayabugha uti wukabishatawaza omufalme. Kundi kwenene iniakandikwita. Haleluya. Ukandibugha uti unakuja kutolea Mungu sadaka. Amina. Haleluya, kanisa. Amina. Asa thwabiriokoka n'omundu wangikala haghuma, kumbe obuli mundu inanathe inanawithe esiri yiwe n'Omungu. Ey'abandi bandu bathahire bathi. Haleluya. Kundi hane omundu akalhangira owundi akaletha engombe yo hano akatowayo, neryo akalhangira omundu ati abandu bakathahikanganaye. Hali n'ebiyirasyo. Omundu anganalhwa ati busana n'abajane bure. Iwe siwasi ekyowundi kiri omo muthima. Owundi yanasi abo Mungu amulusaya, naye amabya inanganahira akabanga, neryo hamuli anawithe esyonditano, neryo inalhusyamo enguma, wukandibya walhangira Yesu kweyikumete, anakumbuka kwenye Mungu alimutosha, kundi akulha nesyerilwa kwikururu syangaba nasyo.
Maandiko inasema ya kwamba wakati yenye Samweli alifika, akasema tu vile vile sawasawa Mungu alivyomwambia, na maandiko inasema alipokwisha kutoa sadaka, na watu walikuwa wamemshindikiza kutoa sadaka,
sasa akaingia mu nyumba ya Yese, anaenda tafuta mfalme mupya. Amahandiko ati, mwabya imune ebipime ebyabya biwithe akaghala. Iye baba wabya abiriyaronda erithuthangya, akaronda oyuwangathabalha ekihugho, amayaronda oko biguma ebiri biri akalenga byo bikandira biti. Bibikandibya bifalme. Haleluya. Amina. Badi neema ya Mungu haijali hali fulani yenye mtu anakuwa nayo. Mungu akitaka kujalie neema, anakujaliaka ile neema na uko gisi uko. Kikaleka Mungu amabyanza eritengenezya erina ly'omundu, nomo lyangerilwe ribi, abandu bakalhuka lyabana. Ndi munabwire mama Kilombo bana. We muti rinwene. Kilombo. Lakini oleka kundi mujisi lya nya Kilombo, yehe ibanye. Kilombo.
Mais ni sababu ile jina Mungu ameinua, na ile jina itafurahisha.
Amen, amen.
Maandiko nasema wote walipopita, Samweli akasema, "Je, nimechanganyikiwa baba? Abana bawu bosi bana ba kwisi nichiri wundi?"
Na baba yake akasema, "Wote njoo wale, lakini," haleluya. Amen. Abosi babo, lakini ichini akaghuma kalinga kambutembute, sikangathoka n'erihongosa balume. Haleluya. Amena. Wandugu wapendwa, kama mtu hatakumbukaka kwenye Mungu alimtoshaka, ukiona mwingine ndani ya magumu hautaweza kumsaidia, sababu kwanza haujue kwenye na wewe ulifanyaka nini, ulitokaka. Kundi hali abo mama oyukendibya okulusi kw'esyonyimbo kwisi inyakalindi ekikwembe kighuma. Haleluya. Akafula olundi n'olundi nyerete. Inyambalalo akalinda kandi etera ni ishume, kandi inyasyaisubyayo emwendelea neryo kama yukulu shisho nyimbo nyabere buhashi. Kichukuliwa na mashaka. Kwisi nyakalenda lulya lwene luti, nakuona, lukalya lwabimena tashe nepeta na tashambalano. Nakuona hofu kwamba uta uhesabu mibara. Haleluya. Amen. Lakini wasuukirye eyo. Munabwire uli wundi. Haleluya. Uli wundi mundu. Omundu awathethabuka eyalyaluha, yukahika neri mama wunya ati, "Mama, ulishakuwa nakuya niona sana. Niambie kama ulinikomalishaka mungapi. Nikupe ezo." Haleluya. Na nasunga yoyo mwalende, baba akalira, ati nongalira. Omwana alaminya ati, nemuhiye devis.
Efagitire
Chairman wunalirembire kukyo, hamuli akeyindi wunalirembire, hamuli akeyindi wunalirembire, hamuli akandaheka buhuti nawe mwenye akuteka kuboko. Omutambo uli hebi mundu nganabe. Haleluya.
Maandiko inasema, akasema ungali kijana mdogo mwenye hakika hawezi weza kufanya kitu.
Anasema, mtumishi wa Mungu akasema, mwende mumwite. Hati bamayamuberekera. Omutumishi wa Mungu abya inyahikirye condition nguma, mubakamuha erihembe eririmu amabuta awakanditawazamo mufalme. Analyatekerithulira oko bandi mwakabya akahaniramo. Maandiko inasema wakaenda ita Daudi, tu saa yenye Daudi yeye alikuya, ile mafuta ikajiyeyusha na ikaanza jitosha ndani ya pembe, na akasema, sasa mwenye Mungu alinituma ako njo huyu. Amen, amen. Aho wabarikiribawa esiwibirirawa abandi kubana bakakola ekopi eyo wabya mweyo mubalwayo bati. Lakini iwe wabere wakolayo emyatsi yamahira yiti yamahamba. Mungu njo alirusiaka ile. Haleluya. Abandi munabwire ni bakoni, niwe unakalire. Haleluya. Eyo ni neema eyo Mungu. Amina. Mungu yuli yakulusa yeyo kandi yukakuyira nuko.
Maandiko inasema Daudi akarudi shambani akiwa ameisha tawazwa
kama vile mfalme, lakini muzarauliwa. Amandiko ati iye Saulo alyabya abihola, neryo ye Daudi amasa amikala oko kitumi, n'obwami bwiwe bwamikala. Saa yenye ufalme wake umekaa, maandiko inasema ikawa siku moja yenye mfalme anakumbuka vyenye Mungu alimufanyiaka mtu mwenye alikuwa mchungaji wa kondoo, anaenda jikuta yeye njo mfalme wa Israeli. Amen, amen.
Anasema kaenda kumbuka kote kwenye alipitaka, sababu saa yenye alikuwa naishi, Saulo alijuaka kama Daudi njo mwenye atamugombolaka, na maandiko inasema Saulo alipiganisha Daudi munjia zote,
lakini hakumupata. Haleluya. Abakutwangirye bibi bakabya banene, lakini Mungu anatuokoaka.
Anasema kumbe Daudi alikuwaka iko na mtoto yake mwenye anaitwa Yonathana. Kumbe Saulo alikuwaka anapiganaka na Daudi, na tena mtoto yake mumoya na anapendaka yeye Daudi.
Haleluya. Hanyasa tukahemukana ithwe ng'abazazi. Iwaya kuno omundu omuvoisin uti ni mucontre-succès wawu, mya abana bawu banamwira bati. Kikaleka wamabwira n'abana uti musikuli yake hekalu ya Butsongera. Mwingie munyumba. Eti hapana. Mama alishasema tusikwake na kulia. Ambu juu ya nini? Alisema ati mtu asikule ka. Ehe. Ijapo uponirye ba jirani, bekwesha abana bawu banamwira bati.
Na Saulo mwakabya akalwa na Daudi, lakini kumbe mtoto yake Yonathana inyanamushayakania nani?
Bakamupangira nenyamura ati munabwire isiwasiba hano. Mungu wa baba akabugha ati munabwire bahumire bakutwa ku mutwe.
Maandiko inasema Yonathana alipenda Daudi sana, ijapokuwa baba yake alikuwa ni adui kwake.
Haleluya. Thuli omo kyanda kya Daudi. Amahandiko athi ye Sauli inyakananza inyamoya omo kisomo, inyanamwimbira hali ngali inyathekalyamutsimitha, neryo inyathuna omukuki inyalabira omo luhimbo mwerya. Haleluya. Amen. Lakini yeye hakupendaka kurudisha mabaya kwa nini? Kwa mabaya. Amahandiko athi ekiro kighuma erithamukangania, iye kwakatsungawa n'Omungu, syalitsungawa n'abandu. Baminya biminya abirinyathu, haghuma n'aba garde-corps biwe bosi, abosi babirinyathu. Athi aba garde-corps mo, mzee, neryo ekikakusumbua sikyeki? Neryo thuli thwakithwa kw'omutwe, neryo biritwe, thuthwe omutwe ebihwe eryaho. Athi ingye wa Daudi hapana. Mutu wa Mungu hamwangake damu. Erimukangania ngoko thulyamuganyira, mwimaye omuhamba muthwe ekole y'oko libango. Mubye mwabithwako ekole muthwehekeyo. Thwabya twabiheka ekole, neryo yo thukandimukangania inyaminyira kuyo ko thulyamuganyira. Bamathwa ekole y'oko libango, neryo bamababika eringira, neryo bamakangania ambu unaona. Amabya alebya iyamikulere yaka akakoti kiwe mbiti amabya ayira athi, amalebya iyabiribya bubu athi namathengwa. Ekole yiryalhwa oko libango kosaha. Ambu no, thukakughanyira, lakini Omungu mwathukunga. Habya eriwa ambu thwanzire erikwita, nga thwamalikwita. Haleluya. Ndio maana Yesu akasema, kama uko mtu wa Mungu, inaomba usikie huruma ya mtu anayeteswa na umuhurumie. Na kama hata mtu ni adui yako, akasema, hata kama amekuwa adui kwako, umutendee tu mema, kwa sababu ukitenda mema, unaweka makaa ya moto juu ya kichwa chake. Nyende ndikolera yenje mwanyitsuma neryo nini na nini bongo. Kama umeokoka, hata ni adui yako, mutendeye mema. Haleluya.
Amen. Maandiko yanasema saa yenye Daudi amekaa sasa katika nyumba,
amebuka ebyosi ebyo. Amabugha athi, Bwana, ulinitoshaka mbali. Munabwire ningye bakahulha mo mufalme.
Athi amayibuka ebibuya ebyo Yonathana abya iniakamukolera.
Athi amabulya athi, eske omu nyumba ya Saulo mukine mundu oyo nangakolera ebibuya oko rina lya Yona? Haleluya. Haleluya. Thuwithe oyo wa kusanguna ni Yesu. Haleluya. Ni Jésus-Christ. Ebiblia yikabugha yithi, abere aronda eritusabula ithunaherire, ithunatsanire, ithune ng'abe wayu wayu. Ebiblia yithi, tumeoza kuanza kwenye kichwa kufika kwenye mguu. Ati akatoa uzima wake. Haleluya.
Na kwa ajili ya kutafakari ile aliyoifanya, inaacha tunakaa mbele zake siku kwa.
Amen. Sasa kama sunga baba ya kawa techitari kuka regret. Haleluya. Na ndio ndo kanza leo tebidali ngane bwana. Kalangira mundu amabirikira katahinya nalwe mwimbaji, ero mwimbaji bwamahweraho. Ebwamahweraho, oyo nalwe nga mwimbaji musunja, amabirikira kabali omulume Yohana. Obwimbaji bwe bukalwa bwatwirya wati ile nebo. Haleluya. Amen. Mais kama mtu anajua kwenye Mungu anamtosha, hautajiona sawa kitu. Nilikuwa Goma, nikakuta kule capitaine moya njo installateur wa mkanisa. Capitaine. Haleluya. Saa yenye iko na installer naomba ba garde-corps wakwenda biko pembeni. Capitaine. Yesu. Ye njo installateur, yukakimba omo kisomo, akalebya esyosinga ngasyamaghenda. Hali abandu abathebuka Mungu alyalusayawo. Abakatumikaho.
Ati mama yako utafika. Haleluya. Haleluya. Unesi omulimu anasomire nawithe oko Isasi. Lakini ni mudozere basi. Kyanganaleka inasubya kalasi ne français na motokayi, me wamabibya kwe lakini. Ukabya mwana.
Wakasema tumeenda fanya marecherche, kungali kadogo kamoya, lakini ni kiwete.
Ati kiwa na kuniseme ngibuka omungu wenye kusaya. Amabwira, kirira. Ambu kikabanika e Lodebari mu nyumba ya Makiri. Ati mwende ekyo. Mwende ekyo mukira tano. Maandiko inasema, saa yenye chilifika kuinua, iwanaleba abandu okweli. Haleluya. Kama mtu kana mzee na nyese. Kali ushuhuda.
Kyamamuwana.
Ng'ombe kwa ma. Haleluya. Abana maisha ni ki?
Ukalhangira obyakatesa. Lero akandihola, lero kikandi. Ati akasema, uikale pale, utakula kwa meza yangu na nitakupa na mwana hapa kwangu.
Omundu nawe wamabirya iwabiringira omo buhanya. Neryo obuhanya obo kuwabya ukaghenderako busabusa, baleka wabya ukabugha n'abandu litya litya, ukanaleka noyo ngekuwathikya kukububa.
Yeye akasema, umenikumbuka namna
gani? Ingye mbwa. Ati mabugha ati ubye witulere, ukibya ebibuya kwa ajili ya baba yako Yona. Neryo bamamuha omukali, amabutha n'omwana oyukabulhawa mo nabii Mika. Amena. Amena. Mo Mika. Amena, amena. Eti ye, na ingalwa hali e Lodebari. Amena, amena.
Omo katikati akamaisha wawe,
abishaleta ipati nyumba iri nzanza, ukabakolera omo bunyatsi. Mbele uko na deni. Neryo sulengire ekyo Mungu akakola. Amen, amen. Kutenda mema kwa ajili ya mnyonge ni kukumbuka mahali ulipotoka. Mungu atubariki. Amena. Sijui kuna mtu ambaye anaweza sema, "Baba, unifundishe. Uniinulie macho yako, unifundishe tena niweze kuhesabu matendo yako makubwa." Mungu anisaidie. Simama tuombe pamoja na wewe. Kama unaweza kumbuka, unasema, "Hapana. Selon Mungu abirinyikolya sindinahika aho nitolere. Enakola ngoko nangamutumikira." Anganakusasabya Mungu. Abanafunzi amaandiko ati, ibo mubugha ambu, "Baba, tumesikia, lakini utuongezee imani." Kundi esomo yino si y'abapagani yehe, lakini ni somo ey'abatakatifu abanzire ibatsora esyonzira syabo, neryo omundu isyahika elubula, neryo iniabulha malipo, kandi oko kihugho inianalhwa buti oko malipo. Kikaleka omundu amabihulikira akaholha, isiwuthakolha ebibuya, ukabya waholha bamakughanyira bakakuleka n'amasokisi. Masa wakanasala bakakolha nawe ekaburi, eryo babirikubwira obuliye. Lakini abandi bakakulusako n'amasokisi. Erirondera ibabugha bali withe ebindu, banganakomya akaburi ko ndeke bayina mwesima na nini. Muhesha bayatima balyesho. Nomo mwakasyakwamba kaburi mtu alishafanya nini? Alishaenda. Lakini mbele za Bwana na ataanza sema tena, "Nilikuwa na njaa, mulinipa cha." Me wame ukaluta bibyalya bisaka neryo byasa kwembuhu, ukashaya omo muliro. Eribya ebyalya byanganasa kwembuhu, neryo iwatsuka eribugha omo Kiswahili uti na kapusa hakaezi nikula tena mwende ni mwanzi obo ni buhanya. Ukabya ukathekera enyumba yawe.
Kikatakikangania aho wawu ko ni parc.
Ukichukuliwa na kuona msalaba utashindwa kuhesabu mibaraka zake Mungu,
na utashangaa kwa
neema. Haleluya.
Haleluya.
Ukumbuke, ukumbuke mambo yote pia,
Baba, tunaomba utukumbushe tena ili tukumbuke mahali ulipotutoa. Maana hata kama tunaitwa wana wako, ni neema tu ambayo ulitupa. Maana neno lako tunapolisoma linaonyesha kwamba ulitupenda tukiwa wachafu na wala hatungeliweza kujiokoa.
Kuna namna ya kushuhudia mema unayoyafanya. Baba, utufundishe na utuongezee tena nguvu na imani na baraka katika jina la Yesu Kristo. Amina.